الله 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 ذو الجلال جلال حسن الختام دعا الله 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 الله. تكبير
Allahu Akbar. Naam, naona
Na taarifa.
Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa ofisi ya BAKWATA wilaya ya Mpanda tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema zinastahiki Allah Mola mlezi wa viumbe wote. Rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Awali ya yote tunakushukuru sana kwa ujio wako katika eneo hili, eneo ambalo tunaweza kusema wewe ndiye chachu ya upatikanaji wake. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wilaya ya Mpanda ni moja ya wilaya tatu zinazounda mkoa wa Katavi. Awali kabla ya kupatikana mkoa, ofisi za BAKWATA wilaya ya Mpanda zilikuwa msikiti mkuu wa Ijumaa. Baada ya kupatikana mkoa, ofisi za BAKWATA wilaya ya Mpanda tulishirikiana na BAKWATA mkoa kwa kuzitumia ofisi hizo. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kutokana na mahitaji kuwa makubwa na kutanua wigo wa huduma, sasa ofisi za BAKWATA wilaya ya Mpanda imeona ni vema kuanzisha ujenzi wa ofisi ya wilaya katika eneo la msikiti mkuu wa wilaya Kasimba, ambapo kwa sasa ndiyo makao makuu ya BAKWATA wilaya ya Mpanda. Mheshimiwa Mufti, mradi huu wa ofisi ya kisasa kabisa unakadiriwa kuwa na thamani ya fedha za Kitanzania T shillings milioni 55,333,000, ambapo hatua za awali za ujenzi zikiwa zimeanza kwa ujenzi wa msingi kama unavyoonekana, ambapo mpaka sasa umetumia gharama ya fedha za Kitanzania T shillings milioni 1,078,500. Fedha hizo zinatokana na wadau na michango mbalimbali. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mategemeo yetu ni kuhakikisha ofisi hii inakamilika mapema ili kuendelea kutoa huduma. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunaomba utuwekee jiwe la msingi ili kuendeleza ujenzi wa ofisi hii. Naomba kuwasilisha.
تكبير.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر الله
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
لا إله إلا الله
Allahu Akbar walillahil hamd.
الله أكبر ولله الحمد.
Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ij'al ma nasha muwafiqan lima tasha.
Amin.
Kay la yasira ma nasha mukhalifan lima tasha.
Amin.
Wama nahnu hatta nasha khilafa ma Allah yasha.
Amin.
Walau jahada al-abdu wa sha ma kana illa ma tasha.
Amin.
Waltuf bina fima tasha.
Amin.
Waltuf bina fima tasha.
Amin.
Waltuf bina fima tasha.
Amin.
Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamu ala mursalin.
Inshallah walio mbali kidogo nilisome jiwe kama inavyo. Bismillahirrahmanirrahim. Mradi huu wa ujenzi wa ofisi ya BAKWATA wilaya ya Mpanda umewekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Takbir.
Allah. Alhamdulillah. Jambo kubwa jambo zuri. Kwa hiyo hebu niangalie.
Naam, Mheshimiwa Mufti, hii ni kama tulivyosema ni ofisi tumeiplani ya kisasa Itakuwa na vyumba vinne: chumba cha shehe wa wilaya, chumba cha mwenyekiti wa wilaya, chumba cha katibu pamoja na chumba cha mhasibu.
Naam.
Lakini hapa tutakuwa na mkutano mdogo wa ukumbi mdogo wa mkutano ambao kama tutakuwa na jambo la kuteta basi tutakuwa tunakutana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio picha halisi ya jengo.
Kule ndio mbele.
Kule ni mbele,
Natazama kule bana. Alafu ile kisehemu kile cha pale ni nini?
ile ni kinopi ya mbele tena kama baraza hivi.
Vyoo mbona mjaweka?
Sorry.
Vyoo.
Vyoo kwa plani ya kwanza tumeanza hivi, lakini vyoo tunategemea kuanzisha kumalisha eneo hili hapa.
Itakuwa ndani sasa. Sasa. Basi jambo zuri, Mwenyezi Mungu atawafungulia.
Sheikh wa wilaya yuko wapi?
Shehe wa wilaya yupo hapa.
Sogea hapo pige picha bwana.
Tupige picha na katibu pia.
Na mufti na katibu mwenyekiti
Katibu wa wilaya yuko wapi? Mwenyekiti yote yupo.
wa halmashauri ya wilaya.
Halmashauri.
Ndio tupate baraka.
Hapa sisi tuna hili jengo
Tayari? Haya, tunaokoa muda.
shauri kule chini kabisa.
Na barabara iko na barabara
Mimi nikiona eneo kubwa naona raha zaidi. Leo nafurahi kuona vitu namna hii.
eneo hili hapa, Mheshimiwa Mufti,
Eh?
Allah dhul jalali jalaluka Allah.
Allahu Allah. Kuelekeza kidole. Ile barabara kule.
ile barabara
Walifikiri tunazungumza ile bonde.
Hapana.
Ah, mashallah, mashallah, mashallah.
hili bonde ni la kwetu hili, alafu
Eneo la BAKWATA lote
Alhamdulillah.
linakuja paa kwenye huu moshi unavyoona moshi hapo
na lote
Ah, na huku mwisho wake ni kwenye nani? Migomba.
kwenye migomba. Hii migomba ni ya kwetu, inakuja, ila kuna barabara inakata haka kajipande ni cha mtu mwingine, ila sisi tuna eneo la
Migomba ile kule. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Onekana kona mashallah. Alhamdulillah.
Mheshimiwa Mufti, na hii ni ile kazi yako ya tume ile kamati ya uongozi, maadili na nidhamu.
Ile ambayo ile wakati ule
Kuja hapa ndio ikanusuru baadhi ya
ya mambo. Ndio wanajua, lakini asivitajie. Asivitajie. Sasa Darweshi sana mwambiaje?
Kulilinda eneo. Sheikh wilaya Samia.
Zungumzia.
Kwa hiyo anatokea mtu kajenga choo anajieleza kwenye media. Wakati ufanya nini? Hawana cha kufanya. Hapa eneo hapa mpaka kule. Najenga shule ya msingi. Najenga msikiti. Wewe huoni kama tumefanya jambo? Haya, jambo lako wewe kwenye kichwa chako nini? Hana jawabu. Kwa hiyo tumieni sana media. Kwa mfano, unaweza mkaleta Mpanda, tumefanya jambo kadha kadha, tuna msikiti wa wilaya, tuna sasa hivi tuna harakati za kujenga ofisi ya wilaya kubwa nzuri ya kisasa. Na vile vile tuna mpango mmoja mkubwa wa kujengwa shule ya msingi na kutakuwa na shule ya awali na tuna maendeleo baadaye ya kujenga vitu vingine kama zahanati, mambo ya sekondari, lakini kwa sasa tuko katika mipango kama hiyo. Linatosha mambo mengi na bado tuko katika process ya mambo mengine. Kwa hiyo tunaomba Waislamu, mfadhili yote ambaye anaguswa na jambo hili basi asaidie katika maendeleo yetu ya hapa Katavi.